Magonjwa yale yalitokana aidha na dhambi alizowahi kufanya au maovu ambayo yaliwahi kufanywa huko nyuma na wazazi wake, na huyo mtu akapitia adhabu ya kuteseka kama matokeo ya magonjwa. Na kama nilivyokueleza kwamba kuna magonjwa mengine tunakuta tunarithi katika familia zetu. Unakuta ukoo mmoja watu wana ugonjwa wa sukari, watu wana ugonjwa wa pressure, watu wana ugonjwa wa kansa. Na niliwahi kutoa ushuhuda wakati fulani kwamba nilijaribu kulifuatilia tatizo lililokuwepo kwenye familia yetu. Niliona babu yangu mzaa baba aliwahi kufa na ugonjwa wa kansa. Baba yangu mdogo nikaja kuona naye alikufa na ugonjwa wa kansa. Baba yangu mzazi Mzee Joshua namuita hayati, na yeye alichomoka na ugonjwa wa kansa. Na wakati ninajaribu kuliangalia kuungaunga hizo doti, Roho Mtakatifu akanihamisha, akanipeleka katika ulimwengu wa roho mpaka eneo la pale kijijini. Pale kwetu tuna eneo ambalo ndio ilikuwa madhabahu wanakokutana na wanakofanya ibada. Pale kama kule Makete kwenye ile kijiji kinaitwa Lupila, palikuwa na eneo ambalo ndio wanafanya mambo yao yote, panaitwa Pakebali. Roho Mungu alinipa picha ya mahali pale waliokuwa wanayafanya, na kuna baadhi ya madai yaliyokuwepo, na nikaingia gharama ya maombi ya toba ili angalau na mimi niweze kuvuka kwenye hilo eneo, si mimi tu, pamoja na uzao wangu. Lakini atukuzwe Mungu. Baada ya pale Roho Mungu akanipa na maelekezo, nikaachilia na sadaka, nikahakikishiwa ya kwamba hilo jambo halitakuwepo tena. Kwa ninayekueleza, kuna mahali Mungu ametuvusha pakubwa sana, na nina uhakika na wewe leo ataenda kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka niweke hii hitimisho. Ni namna gani tunapoweza kuona kwamba kuna vyanzo vya kiroho? Na yapo baadhi ya magonjwa, sisemi yote, yako baadhi ya magonjwa ambayo yanatokana na mazingira ya mbalimbali. Kunaweza kuwa na mazingira ya lishe, kunaweza kukawa kuna mazingira ambayo yamepelekea mahali pale pasiwe pamekaa sawa sana, pakasababisha magonjwa. Labda watu ambao wapo katika eneo ambalo ni la machimbo, ile milipuko ya baruti, kunaweza kuwa na wanavyosafisha zile kemikali, yale maji wanayotumia. Lakini yako magonjwa ambayo pia yanatokana na mfumo wetu wa maisha, lifestyle yetu. Kuna mwingine unakuta aina ya chakula, lishe anayoipata. Na hivi sintaongea sana, ni vitu vya kitabibu, wapo wenye kueleza upande huo, mimi nitaeleza sana hii kona ya kiroho. Lakini pia mimi katika utumishi wangu nimepita chuo cha uchungaji, tumejifunza masomo mbalimbali, na somo moja ni jinsi la kuweza kuizingatia afya. Kwa hiyo kuna namna ya kula na hiki pia nipende kukiweka wazi. Hizi nyakati tunazoishi, tujitahidi pia kuangalia vingine, si kila kitu ni kiroho tu, lakini kuna vingine ni namna ambavyo tunaishi katika mfumo wetu, vyakula, namna tunavyokula, vyakula vingi vya mafuta. Hebu ni jitahidi hivyo vitu angalau kuweza kupunguza, na Mungu atakusaidia. Lakini nije kwenye suluhisho juu ya magonjwa yanayotokana na vyanzo vya kiroho. Magonjwa yanayotokana na vyanzo vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa nachotaka hatua ya kwanza tuione ni maombi ya aina ya toba. Ni maombi ya toba. Ni maombi ya toba. Biblia inaeleza katika kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 103 na ule mstari wa 3, anasema akusamee maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako. Akusamee maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako. Biblia inasema namna ambavyo Mungu anaweza kukutangazia rehema, msamaha, na akahusisha hiyo kona ya msamaha na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu toba huwa inatengeneza mazingira ya kumpa Mungu nafasi kuingilia kati hilo eneo ambalo unahitaji msaada kutoka kwake, ili Mungu aweze kukuponya au kukuvusha katika eneo ambalo ulikuwa umekwama. Lakini kwa nini toba? Toba pia isipofanyika huwa mazingira yoyote yenye uovu Au mazingira ambayo yana hatia au yana dosari ya dhambi, mazingira yale yanampa shetani na mapepo. Nilikueleza yako mapepo, magonjwa yanayotokana na mapepo ya udhaifu. Kwa yako aina ya mapepo ambayo yanaweza kukaa kwenye hilo eneo yakakutesa kwa muda mrefu sana. Sasa si kila pepo linatoka kwa kukemea peke yake. Kukemea ni hatua ya baadaye, lakini tunaongea uhalali wa yale mapepo yaliyobeba roho za ugonjwa au udhaifu kukaa mahali hapo, huwa ni toba. Bwana asifiwe. Nitoe mfano mwepesi tu. Ni ngumu sana kuweza kuwa mfano una kidonda alafu ukawa unafukuza nzi wakati kile kidonda bado kibichi. Sasa ili wale nzi wasikuletee shida, maanake itakugharimu sana kuanza kushughulikia uponyaji wa kidonda. So kile kidonda kikipona, automatic na wale nzi watakimbia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa tunaweza kuona kitu cha namna hiyo. Toba maana yake inaenda kuponya eneo ambalo lilikuwa lina shida, lina udhaifu, na ule udhaifu ndio uliokuwa unasababisha aina ya roho zile za kipepo kuweza kukaa na kukutesa mahali hapo. Kwa hiyo anaposema akusamee maovu yako, jambo la kwanza linalotokea maana yake aina yoyote ya roho za kishetani za magonjwa ya udhaifu, mapepo ya aina mbalimbali. Nimewahi kumwombea mtu ambaye alikuwa ana upepo lililosababisha ukimwi na yule mtu alipona HIV. Nimewahi kuwaombea watu na nilikupa ushuhuda huu waliokuwa wana magonjwa ya kansa. Nilikuwa ninafanya huduma hospitali ya Ocean Road ule mwaka wa 2013 hadi 2014. Nilichokuwa ninashangaa nikiingia odini nikianza kumwombea mgonjwa mmoja, almost wagonjwa wasiopungua karibu wote, anaweza wakasalia wawili, walikuwa wanalipuka mapepo. Nikajifunza magonjwa mengi ya kansa na yenyewe ni roho, ni mapepo. Kwa hiyo roho yoyote ili kukosa haki, uhalali, huwa tunatangaza toba. Sasa toba ni mfumo wa utendaji katika sheria za ulimwengu wa roho. Biblia inaeleza wazi kwenye ile Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 2, inasema sheria ya roho wa uzima tunayoipata katika Kristo Yesu inatuweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yake mahali ambapo